Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025, asubuhi ya leo alfajiri, tumeondoka mjini Mwanza kuja hapa kijijini Mwabomba, wilaya ya Kwimba, kwa lengo la kuja kutazama msikiti wetu ambao yote mnakumbuka ulikuwa ni msikiti wa nyasi tulioukuta, na kwa juhudi iliyofanyika basi hali ni hii sasa, msikiti unaendelea katika ujenzi. Tutumie nafasi hii kumshukuru Mzee Ibrahim ambaye ni msimamizi hapa na kiongozi, na Ustadhi Musa ambaye ni imamu. Wanaendelea pamoja na hali hiyo, wanaendelea kuswali hapa hapa ndani wanaendelea kuswali hapa ndani, na juhudi kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, na yeyote yule ambaye mwenye fursa ya kuweza kuendelea kusaidia basi anakaribishwa kutabaraka katika kheri hii na neema hii, na wale wote ambao wametusaidia Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri na watengenezee mambo yenu. Kwa tuendelee kuwasiliana kama ambavyo tumekuwa tukiwasiliana ili tumalizie eneo hili, na inshallah ndugu zetu, hata ikitupendeza na ikimpendeza Mungu, hata kabla ya Ramadhani kuisha au tukichelewa ni kadari yake, lakini lengo ni kuona msikiti unakamilika. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kuyafanikisha haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwa ujio huu kwa kututembelea Shehe wa mkoa na kuja kuona jengo hili linaendelea. Tunashukuru sana, tunawashukuru na wote ambao wamehusika wamechangia mkono wao hapa kwa ujio huu. Tunaomba tuendelee kuwa hivyo na tuweze kumaliza huu msikiti kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Kwa ujio huu wa shehe wa mkoa tunasema alhamdulillah, msikiti ulivyokuwa umekaa ki design, lakini kwa leo hii tunatabasamu kwa hali hii Allah katunusuru kwa kupitia huyu shehe, na tunamuombea dua kila kukicha na usiku wa manane azidi kutuzidishia neema na huu msikiti uweze kusimama kama ulivyosimama, na tuna imani naye anachokiongea anakifuatilia. Leo amefika asubuhi zaidi, na ndio maana tunaye mahali hapa. Yeye mwenyewe amewajibika kumwagilia maji na kila kitu, na ndio maana sasa kufikia hali hii Sheikh Kabeke basi na wengine ambao anawatumia, basi ala ambariki amzidishie, tuzidishane kwa dua.
Amin. Amin.
Amina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM.